Unayotamka kwenye maisha yako ama kumtamkia mtu mwingine inaweza kuwa kisu kwako au kwa huyo mtu uliyemtamkia na ikaharibu maisha yake mazima. Huyu dada anaitwa Yuna. Mwanzo hakuwa na maisha kabisa. Katika wazo alilolipata la kuanzisha biashara isiyokuwa na mtaji, haraka haraka kafikiria kufungua YouTube channel yake. Ni baada ya kusikia kuwa kazi ya YouTube unaweza kuifanya pasipo mtaji mkubwa sana, na pia unaweza ifanya ukiwa umelala magetoni. Noma sana. Basi mwanadada Yuna akaona freshi, hii ndio kazi bwana, sitaki mambo mengi mimi. Akaanza kuposti video zake katika mtandao wa YouTube kama ilivyo akili ya wengi wakijua ni rahisi kupata pesa YouTube, na venye Yuna hakuwa na video za maana za kuonyesha, kupata watazamaji ikawa mbinde kweli. Ni ngumu kumshawishi mtu atazame video zenye kuonyesha maisha yako, maana kila mtu ana stori za maisha yake, labda kama wewe ni star. Maana maisha ya star akionyesha mtandaoni, hata asiyempenda anamtazama. Sasa dada yenu Yuna naye akaanza kwa gia hiyo hiyo bwana. Ikawa kila akiupload video YouTube akawa anaambulia tobo. Siku ya kwanza ikapita, mpaka siku tatu bado video yake ya kwanza ina watazamaji 0. Mwanadada maisha yake yakakosa shabiki, maana hakuna anayemfuatilia. Unaambiwa ukiachana na bahati ili ufanikiwe, kupambana ni muhimu zaidi kuliko kuamini miujiza. Itahitajika juhudi kwenye kuchapa kazi za kutosha sana ili ufanikiwe, maana juhudi haziwezi kukusaliti. Na ndivyo ilivyo kwenye YouTube. Ukilala na yenyewe inalala, ukiamka na yenyewe inaamka. Kuiona pesa ya watu wanaotazama video zako YouTube, asikwambie mtu, ni ngumu mno. Sasa Yuna hakulijua hilo, na baada ya kulijua hilo akaanza kuposti video nyingi kila siku, lakini bado ile hali ya kuwa na watazamaji 0 haikuondoka. Tatizo lake wote tunalifahamu, kwa nini apate watazamaji wengi? Mwisho Yuna channel yake ya YouTube ikawa na wafuasi wengi sana, na YouTube wakamwekea alama black tick, ikiwa na maana hii chaneli ni maarufu, inatazamwa na watu wengi. Mmoja akawa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kama ilivyo kawaida yake. Kipindi cha nyuma kidogo alikuwa akisherehekea online kabla hajawa maarufu. Happy birthday yake ilikuwa inahudhuriwa na mtazamaji mmoja, ni yule shabiki wa mwanzo aliyefahamika kwa jina la Crusade, lakini leo ana watazamaji lundo. Sasa siku hii alipokuwa live, mtu wa kwanza kuingia alikuwa ni yule shabiki wa mwanzo. Sasa yule shabiki wa mwanzo akaanza kukumbushia mambo ya zamani ya urafiki wao na akamuomba wakutane kama walivyoahidiana. Lakini punde pale pale watazamaji wengine wakaongezeka, wakajiunga kwenye live video ya Yuna na kukatisha maongezi. Lakini yule shabiki wa mwanzo akaendelea kukumbushia urafiki wao na maneno waliokuwa wakiambiana mazuri, ila ni kama alikuwa anaponda maji kwenye kinu vile. Sasa hivi dada yenu alikuwa akizikataa zile stori, akidai amfahamu na amjui tena, akasisitiza wawekeane mipaka. Yuna akaanza kumtukana yule shabiki wa mwanzo mbele ya watu 700,000 huko pasipo kujali tena. Unajua mashabiki walivyo, wakaanza kucomment na kumpampu Yuna bwana. Kweli pesa huonyesha uhalisia wa mtu. Unaambiwa Yuna akamwambia yule shabiki kafie mbele huko, na kisha kumblock kwenye ile live video. Da, inaumiza hii. Lakini Crusade yule shabiki wa mwanzo, kwa sababu alikuwa na namba ya Yuna, ikabidi amuombe msamaha kwenye namba yake. Lakini Yuna akaexpose ile namba kwa mashabiki wengine wamtukane zaidi. Basi unaambiwa mashabiki wa 700,000 wale wakachukua ile namba kama sifa na kuanza kumtumia meseji za ajabu, na walioweza kupiga simu walimpigia na kumtukana sana yule shabiki wa mwanzo kwa kosa tu la kuwa na urafiki na Yuna. Kilichofuatia, yule shabiki aliyekuwa rafiki wa Yuna, kabla yako ya kipanda thamani isikufanye watupilie mbali wale waliokufanya ufikie hapo ulipo. Maisha yako kuna muda ni somo kwa watu wengine. Jaribu kuwa somo zuri. Kuna watu wanajifunza mengi sana kutoka kwako. Kuna watu wanakupenda pasipo wewe, ila sio kuwapuuzia.
Video hii ikakukumbushe pale ulipokosea. Ni mimi Mr. Funguka, Mr. DOD_ ndivyo ninavyotumia pale Instagram, na hii ni Funguka na Mimi TV. Bonyeza neno subscribe tuzidi kuwa pamoja. Usipobonyeza hautaona tena video zetu, itakuwa imekupita.